Basi tunaweza tukafungua Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 27. Na kwa wale mnaoandika kichwa cha somo, Mungu ana maono katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ikawa Isaka alipokuwa mzee na akapoteza uwezo wa kuona, macho yake yakawa yamepofuka. Sasa baada ya kuwa Isaka amekuwa mzee na amepoteza uwezo wake wa kuona na macho yake yamepofuka, ndipo alipokata shauri moyoni mwake, akafanya maamuzi ya kumuita mtoto wake mkubwa aliyekuwa akijulikana kwa jina la Esau. Na Biblia inasema ya kwamba alipomuita Esau akaanza kuzungumza naye, akamwambia, mwanangu, tazama mimi baba yako nimeshakuwa mzee, na tazama macho yangu tayari yamepofuka, sina uwezo wa kuona tena, na tazama sijui hata siku ya kufa kwangu ni lini. Basi sikiliza maneno yangu mwanangu, nitakayokuambia ili uweze kuyafanya. Chukua podo lako, upinde wako na silaha zako, uende porini, uende nyikani, ukafanye mawindo, ukanitengenezee chakula kile nikipendacho, ili nipate kula na roho yangu ikubaliki kabla sijafa hapa duniani. Kwa hiyo baada ya Isaka akamwambia maneno yale Esau, na wakati huo Isaka akiongea na Esau kwa habari hii, wakati huo Yakobo alikuwa hayupo. Kwa hiyo walikuwa ni watu wawili, na yamkini hata mama hakulijua jambo hili. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo binafsi kati ya baba na mtoto mkubwa wa kiume ambaye alikuwa ni Esau. Na kwa taratibu za Waebrania, mzaliwa wa kwanza alikuwa ana nafasi tofauti na uzao uliokuwa ukifata. Kwa hiyo Isaka alimtazama Yakobo kama jicho lake baada yake. Alimtazama kama mtu atakayebeba heshima ya nyumba na familia baada ya yeye kuondoka hapa duniani. Kwa hiyo alipomuita mtoto wake huyu Esau na kumwagiza aende kufanya mawindo ili kusudi baada ya kula kile chakula ambacho atatengenezewa na baba yake apate kuachilia baraka kwenye maisha ya mtoto wake. Kuna jambo la kujifunza hapa jamani, kupitia chakula kuna baraka ndani ya maisha yetu. Wangapi wanaamini jambo hilo? Haleluya. Kwa hiyo akampa maagizo yale aweze kuyafanya. Sasa kuna jambo la muhimu hapa la kujua ya kwamba wakati ambao Isaka alipokuwa anaona, wakati ambao Isaka alikuwa na macho mawili, anaweza kutambua mambo kiutimilifu kupitia mwanga, kupitia macho aliyoyatumia kama taa hapa ulimwenguni. Kwa hiyo ilipofika wakati ambao hawezi tena kuona, uwezo wa kupambanua mambo, wa kuweza kutazama ulipokuwa umeondoka, ndipo akafikiri moyoni mwake, akili zikamrudia ya kwamba huu ndio wasaa wa mimi kwenda kuachilia baraka kwenye maisha ya watoto wangu. Kwa hiyo alipogundua jambo hilo, akamuita mwanae Esau. Nataka tujifunze jambo moja ya kwamba kuna watu hapa kama bado hamjapofuka macho, bado hamtaweza kujua kusudi la Mungu kwenye maisha yenu. Kama bado hamjaweza kupoteza uwezo wa kuona katika maisha yenu, katika mambo yenu ya kila siku, iwe ni kiuchumi, iwe ni kiafya, iwe ni kwenye huduma, kwenye eneo lolote lile linalogusa maisha yako ambalo nalitazama kwa macho mawili, kama bado hujaweza kupoteza uwezo wa kuona, kuna mambo ya kimungu ambayo hutaweza kuyafanya. Kwa hiyo utagundua ya kwamba udhaifu ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Ukikosa udhaifu, kuna kusudi la Mungu ambalo hutaweza kulitimiliza. Paulo anasema ya kwamba alipigwa mwiba, alipata udhaifu ambao ulimtesa, na kwa hali ya kibinadamu asingetamani kuwa nao.
Na anasema ya kwamba nalimsihi Bwana mara tatu ili aweze kuniondolea udhaifu huu. Lakini Bwana akamkatalia akamwambia, tazama uweza wangu wa kutosha, maana neema yangu inatimilika katika udhaifu. Katika udhaifu ndipo Mungu anapoenda kujitwalia utukufu. Katika udhaifu ndipo kusudi la Mungu linatimilika. Ndio maana Mungu anapoweka maono ndani ya moyo wako, usitazame madhaifu. Mungu aliuona udhaifu wako na bado akaachilia picha hiyo ambayo bado unaiona mpaka saa hii, ambayo haikupi kutulia ukiwa kazini, ofisini, ukiwa mahali popote, inaimba ndani kama wimbo. Ni kwa sababu Mungu amekusudia utimize kusudi lake ndani ya maisha yako. Kwa hiyo katika udhaifu ndipo Mungu anapojitwalia utukufu. Ndio maana usigaili mambo wala kuzuia kuchukua hatua juu ya jambo fulani ambalo tayari una uhakika wa sauti ya Mungu katika jambo hilo. Madam tayari unajua ya kwamba jambo hili halikuanza moyoni mwangu, limetoka kwa Bwana nalo limekuja kwa sauti ya Mungu, unatakiwa uchukue hatua. Usitazame udhaifu ulionao, utakukosesha. Siku zote asili, Biblia inasema tangu anguko lilipotokea pale Eden, ile asili, ile nature ya ulimwengu huu, maana ulimwengu uliumbwa katika ukamilifu na utakatifu. Kwa hiyo dhambi ilipoingia iliondoa ule utakatifu, iliondoa utimilifu wa kimungu, ile connection kati ya ufalme wa mbinguni na ulimwengu huu ikapotea. Kwa tangu siku ile mazingira yakawa yana tabia ya kukinzana na sauti ya Mungu katika maisha ya watu. Ndio maana watu hawataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Sema amen. Jambo la msingi la kuzingatia, ukisema mazingira ya kusapoti kwenye maono ulionayo, kwenye kitu ambacho Mungu amekuita ukifanye, nataka nikwambie, maadamu una sauti ya Mungu, Mungu anakwenda kukutofautisha na wengine. Kwa Mungu huwa hatuangalii uzoefu. Kwa Mungu hatuangalii umri, hatuangalii cheo, certificate, diploma, degree. Kwa Mungu ni tofauti sana. Ndio maana usitake kupata sifa kutoka kwa wanadamu. Sifa yako itoke kwa Mungu. Usitake kujipendekeza kwa watu. Jipendekeze kwa Mungu, naye Mungu atakukutanisha na watu sahihi. Hata kama sio watu sahihi, atakukutanisha na mtu mmoja ambaye atakubeba kiukamilifu pasipo kupungukiwa. Kwa hiyo Isaka akapoteza uwezo wa kuona, akawa kipofu na umri wake umekwenda, amekuwa mzee. Ndipo Mungu akaachia kiu ndani ya Isaka ya kwamba majira haya na saa hii ni wakati ambao unatakiwa kwenda kuachilia baraka kwenye maisha ya watoto wako. Alikuwa amejisahau mzee, kwa aligundua uwezo wake wa kuona umeondoka, na ndipo wazo la kufa lilipoingia. Ndipo akatambua ya kwamba kuna jambo moja la muhimu ambalo yani pasa kulifanya kabla sijafa, ya kwamba niachilie baraka kwa watoto wangu, ili kusudi hata kama nikifa nife kwa amani, nimekwisha kuachilia baraka ndani ya maisha yao. Ndio jambo la msingi. Sasa Isaka alichokifanya, alikuwa na watoto wawili wa kiume. Isaka alikuwa na watoto wawili wa kiume, Yakobo pamoja na Esau. Esau alikuwa ni mkubwa na Yakobo alikuwa ni mdogo. Lakini cha kushangaza ni kwamba wakati ambao anatakiwa kuachilia zile baraka, na Mungu amekwisha kuamsha kiu ndani yake, amekwisha kuachilia kiu ambayo inamsumbua, anashindwa kukaa kwa utulivu, akaamua kumuita mtoto wake mmoja, na hayakuwa ni mapenzi ya Mungu yeye kufanya lile jambo. Kuna watu waliobeba baraka kwenye maisha yako. Mungu atakwenda kuwaachilia kiu ndani ya mioyo yao kukubariki.
Ndio maana usitake kujipendekeza kwa mtu ili akubariki. Lakini kuna watu bila ya kujali watatoka magharibi mashariki, Bwana atawavuta. Maana kama Biblia inasema aliweza kuwalisha kwale wana wa Israeli pale jangwani, ambapo kwa hali ya kawaida kwale kuwakuta jangwani jambo ambalo haliwezekani, ni kama kumkuta tembo anaishi ndani ya maji, na bado Mungu akawalisha hata nyama zikawakinai. Atashindwaje kukuinulia watu wenye kiu wa kushikamana na wewe katika mahitaji yako? Isaka akamuita Esau. Esau akaja kwa babake. Na Esau alipokuja, jambo la ajabu, akataka kufanya upendeleo. Akaita kijana mmoja tena kwa siri pasipo mke wake kujua, ili apate kumbariki. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba Rebeka alipobeba ujauzito, ndani yake kulikuwamo mapacha wawili. Pacha wa kwanza alikuwa ni Esau, wa pili ni Yakobo. Watu hao walikuwa mapacha tumboni, na vita yao ilianza tumboni kabla ya kuzaliwa. Nataka kusema ya kwamba vita vyetu vilianza kupiganwa pale kabla bado hatujazaliwa kuja ulimwenguni. Ndio maana unapokutana na vita, jambo hilo lisikusumbue, kwa sababu vita yako haikuanzia hapa duniani, ilianzia tangu upo tumboni mwa mama yako. Kama walikushindwa tumboni kwa mtoto mchanga, watakuwezaje umekuwa mtu mzima na umekomaa katika maisha ya kiroho? Haiwezekani. Kwa hiyo watoto wao wakazaliwa. Baba akampenda Esau na Yakobo akapendwa na mama yake Rebeka. Kwa hiyo kila mtoto akawa na mzazi wake. Na kwa sababu tayari kila mtoto ana upendeleo kutoka kwa upande wa mzazi mmoja, ina maana wazazi wamegawana watoto ndani ya nyumba. Kwa hiyo ilipofika muda wa kubariki, Isaka asijue jambo lile ambalo Mungu amesema na Yakobo tangu alipokuwa na ujauzito. Maana alimwambia ya kwamba tumboni mwako kuna mataifa mawili, lakini nataka ujue neno moja, pamoja kwamba umebeba mataifa mawili tumboni, mimi Bwana katika kuchagua nimemchagua mdogo na nimemkataa mkubwa. Kwa hiyo Yakobo alichaguliwa tangu bado yupo tumboni. Emsema nimechaguliwa tangu niko tumboni. Bwana amenichagua kabla sijazaliwa. Kwa hiyo Mungu alikuchagua bado uko tumboni, uko katika mimba, hali ya kijusi. Mungu alikuchagua. Kwa hiyo akamchagua Yakobo na akamkataa Esau. Kwa watoto wao walipozaliwa, mama akilini mwake anajua ya kwamba huyu ndiye mteule wa Bwana. Kwa hiyo ninapaswa kumlea katika malezi ampasayo Mungu, kwa sababu ni mteule wa Bwana, amechaguliwa, amebeba hatima ya familia, amebeba kusudi na agano la tawala kutoka kwa Ibrahimu baba yetu. Ndio maana wazazi mnatakiwa kuwa na maono kwa ajili ya watoto wenu. Mnapowalea na kuwatunza, hakikisheni your vision, mna maono kwa ajili yao, kwa ajili ya kesho yao. Msio mna maono kwa ajili yenu tu, maana wao ndio watakaobeba heshima ya kesho ya familia, heshima ya kanisa, heshima ya mwili wa Kristo hapa duniani.